Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Leo.
Moto ni ule ule, au sio? Vitendo dhidi ya maneno, hatubongi sana, tunatenda kuliko kuongea, au sio? Watakaopata karama ya kuwa na pumzi mpaka muda utakaokuwa jukwaani watakuwa mashahidi wa kile tutakachokwenda kukifanya, lakini we never disappoint. Sisi the trio, Nikki Mbishi, One Stereo, tuko Morogoro, see you there.
Okay. Au vipi?
Kuna mambo mengi yamekuwa yakiendelea katika social networks, lakini kubwa zaidi ni kwamba kinachotakiwa ni kutimiza kile ambacho kilikuwa kinahitajika. Naizungumzia Wasafi Festival. This time around Mbishi amekuwa ni moja kati ya artists wakubwa sana Tanzania ambao wamekuwa wakizunguka sehemu tofauti tofauti kupitia Wasafi Festival. Tell us about it. Unajifeel vipi kupata chance hii?
Nikuweke tu sawa, Nikki Mbishi ni msanii mkubwa kabla ya hapo. Labda uzungumzie ukubwa wa kitu kipya cha kimapinduzi kwenye sanaa, au sio? Kwa sababu Nikki Mbishi na Wasafi ipi ya kwanza kwanza, bado ni Nikki Mbishi. Ushaelewa? Kwa hiyo tunasema kwamba we appreciate move ambayo Wasafi wameamua kuja nayo.
Yeah, sure.
Haya ni mapinduzi halisi kabisa ya kisanaa Tanzania, au sio? Pengine Nikki Mbishi anaweza asiwe counted kama one of the biggest artists hapa Tanzania kwa sababu hakuwahi kuonekana kwenye matamasha mengine ya Kizandiki. Lakini Wasafi ni yetu sote, ndio maana tuko hapa leo.
Okay, nafikiri kwa sababu watu ni wengi, Mbishi atahusika katika Wasafi Festival. Nilikuwa nataka nimpate Lina
Kwenye Rise.
mwanzoni, yeah, kwa sababu mwanzoni yeah, itakiwa anze yeye, na nimenukuu maneno yako, ladies first.
Itakiwa anze yeye, lakini
Lazima, lakini inabidi tu balance gender. Lina, mambo vipi? Mrefu mwenzangu kwenda chini, sijui umependeza.
Mzuka. Fresh, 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 fresh. Asante.
Karibu sana Dizzim FM Morogoro pia. Though unajua sio first time, ni mara nyingi umekuwa ukifika Morogoro, lakini tuambie ziara yako ya Wasafi Festival unaizungumziaje?
Thank you. I say imekuwa bomba sana kwa sababu sidhani kama natakiwa kuongea mengi. Mimi nashukuru tu kwa kupata nafasi hii. Yes, hivyo yani.
Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba surprise kibao, surprise kibao. Tupe kitu kidogo ambacho cha kuwavuta watu wako waweze kuja kwa wingi kwa ajili ya kumshuhudia Lina Uhuru Stadium. Jamhuri, I mean.
Sijaonekana Morogoro stejini kwa muda mrefu sana.
Yeah.
So sitaki kuongea mengi. Mimi nafikiri watu wajisogeze pande zile, alafu wataona wenyewe kitakachotokea.
Okay. Okay, shukrani sana. Queen Darleen.
Thank you.
Yo, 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 Queen Darleen.
Yeah.
Madada hatupendi kuenjoy.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Tunapenda kuenjoyishwa. Hiyo ndo mbaya hiyo. Kwa nategemea leo wanaume wengi wa Morogoro watakuja kutuenjoyisha pale. Watoto wazuri wote watakuwa wako pale.
Okay.
Sasa wewe ukibaki nyumbani.
Sio wanaume watupu na wewe.
Ndio maana nakwambia watoto wazuri wote watakuwa wapi? Pale. Kwa hiyo wanaume waje kufanya nini?
Kutuona.
Kutuenjoyisha sisi.
Waje kuwa enjoy huo.
Yeah, sure.
Kutuenjoyisha.
Okay, Queen, naomba nitoke kidogo nje ya maswali ya kawaida kuhusiana na Wasafi, niingie katika social network sasa.
No. Karibu.
Umekuwa ni moja kati ya wanadada ambao wanazungumziwa kwa vitu vingi sana.
Karibu.
Queen Darleen anavaa nini hizo? Sijui nini apendezi. Unajifeel vipi ukikutana na comments za namna hii?
Mimi najifeel fresh kwa sababu ni mavazi ninayopenda kuvaa mimi. Mimi napenda kuvaa kitu ninachotaka kuvaa mimi. Kwa hiyo mtu mwingine akiongea mimi hawezi kunisumbua kwa sababu mimi navaa ninavyovaa mimi.
Kwanza kuinulia.
Pesa natoa mimi. Yes. Kwa hiyo kila kitu nafanya mimi. Kwa hiyo yeye ni kazi yake kuangalia tu na kujisikia kucomment. Siwezi kumkataza kwa sababu pia vocha kanunua yeye, ana comment yeye. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Cha ajabu ni kwamba nakuona umependeza tofauti na ambavyo watu wanazungumza.
Alafu nachukia nikivaaga nikipendeza mtu akinisifia naumia.
Kweli?
Yes.
Ubadilishe.
Bora nikwambie hujapendeza.
Ukiniambia sijapendeza nakoma, lakini ukiniambia nimependeza ninaumia. Kwa nini napendeza?
Inasemekana wewe ni bikra, ulisema mwenyewe, sio inasemekana.
Of course ni bikra.
Mama.
Wa wapi?
Ni bikra.
Wa wapi? Sehemu gani?
Bikra sio bikra.
Bikra wa
Niki,
Kigoma.
Kigoma.
Mbishi.
Yes.
Bikra wa Kigoma, Lake Tigiti.
Queen Darleen ya sehemu gani?
Mimi ni bikra. Wote
Sasa lako wewe.
swali lako ni gumu sana.
Ya sehemu gani vipi? Masikioni.
Mbona Yesu alizaliwa na bikra bwana?
Zipo nyingi.
All right. That's good, yeah.
Yeah, of course nilikuwa nataka Nikki Mbishi, kuna kitu nataka nimuulize. Kuna tetesi ambazo zinakuwa zinaenea, of course kwa mfano kama vile wewe na Godzilla Sijui kwamba kuna kitu gani nyuma yani wewe na Godzilla kwa sababu mnarushana maneno.
Zila yupo kwenye tour hapo hapo.
Yani nataka tu hiyo ni mbali na Wasafi Festival, sawa eh?
Okay.
Yani mara kipa katoka umemjibu, lakini Zila baadaye juzi kati pia alikujibu akasema kwamba labda kisaikolojia huko sawa. Sasa nataka kujua kwamba behind yani kuna nini wewe na Zila.
Naomba niseme hivi, albamu yangu ya SamMagoli imetoka, watu wanaweza wakaipata, nipo pale hotelini na pale uwanjani pia itapatikana kwa bei punguzo kwa wababa na wadada wajawazito.
Alright. Alright. Alright.
This is
Yeah, nimependa sana. Alafu hiyo
Maswali ya Zila muulizeni Zila.
lava hiyo jana nimesikia sana wakati tuna hang samaki kule kwamba baada ya muda fulani mara Kanti ameanzisha mara nini.
Yeah.
Hiyo ni kana love fulani ambayo inapatikana katika hatua kubwa sana ya Wasafi Festival.
Yes,
Vipi?
Yeah.
kabisa.
What's up love, how you doing?
Yeah, cool, bro.
Okay, Morogoro unajua ni sehemu yako na watu wengi sana au vipi eh?
Yeah.
Unajua show ya peke yako ni tofauti na show ya pamoja na ni show ambayo ya brand ya Wasafi Festival au vipi?
Yeah.
Una watu wengi sana ambao wanataka kutamani kujua nini maana ngoma zako ni ngoma ambazo zina nafasi kubwa sana.
Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Talk about it.
Kwanza kabisa mi nakumbuka mara mwisho nilipokuwa hapa, wadada wengi walinifanya nikazimia hapa. Kwa hiyo leo nategemea kuzimia na kuzinduka tena. Kuna vitu vingi sana nitafanya, sitaki kuzungumza sana, unajua kuna wakubwa wamenitangulia wapo wanaweza kuzungumza vitu vingi, lakini mimi ni msanii mchanga tu, nahitaji tu kuongelewa na watu wengine alafu mwisho siku tufanye kazi.
All right.
Yeah.
Au vipi?
Najua wewe sio, inawezekana ikawa sio msemaji wa msafara, lakini unaweza ukazungumza chochote kuhusiana na Morogoro kuwa mkoa wa tatu katika Wasafi Festival kufika.
Yeah.
Wewe umeichukuliaje hiyo?
Kwanza ni bahati kubwa sana, unajua tumewathamini sana watu wa Morogoro, kwa hiyo sitaki kuzungumza sana kama kiongozi, lakini kwa ni bahati kufika hapa kama ni mkoa wa tatu. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, ni bahati kwao, na sisi tuko hapa kwa sababu yao. Yeah.
Okay. Katika ngoma ya Jibebe kuna mistari ambayo imetumika mule, ila lugha hii sidhani kama ni ya Kiswahili.
Yeah.
Sasa sijui kama ni vibe au ni nini. Kwa mfano kama vile jigodo, jikolo jikologo kwa uno la sotojo, umeona baby jojojo, jikolo jikologo, nikikupa jogo. Sasa sijajua kwamba hii lugha ni lugha gani.
Unamjua Kabu Snoop yule?
Kama Snoop ya.
Una wimbo alimo imba aba aba, unajua maana yake? Basi ndio hivyo, ni creativity ambayo inafanyika.
Kwa hiyo it means kwamba ni vibe za studio zile.
Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa.
All right, it's all good, yeah. Stereo. Singa singa nakwaje mzazi?
Yeah. Singa singa fresh.
All right. Okay, najua long time hujafanya show Morogoro, si ndio?
Yeah, sure.
Na katika watu ambao wanaandika, watu ambao walimake headline kubwa sana nini katika hip hop au vipi? Nikki. Au ukimwongelea Nikki, ukiongelea Stereo unaongelea brand fulani hivi katika hip hop hapo nyumbani, au vipi?
Yeah, very true.
Na basically siku zote kuna wanachuo Morogoro, kuna watu ambao wanafeel sana muziki wako wanafanya, si ndio? Ndio maana Wasafi, waamini Wasafi Festival inakuwa na yani mchanganyiko fulani hivi, ladha tofauti tofauti, si ndio eh?
Yeah. Yeah.
Hujafanya show kitambo, umepata nafasi hapa na this time inakuwa kama ni show ya tatu unakuja Morogoro, si ndio?
Yeah.
Unafanya Mtwara, unafanya Iringa, leo tunafanya Morogoro.
Yeah. Akikubwa sipendi kuzungumza sana, au sio? Sipendi kuzungumza sana.
Yeah.
Nadhani mmeona kilichotokea Mtwara, mmeona kilichotokea Iringa na kitakachotokea Morogoro kesho, hatutaulizana tena. Nasema jamaa walisema wale, hawataki kuongea sana, ni kazi ni kazi, au sio? Kwa tukiamka kesho itakuwa ni story nyingine. Kwa hiyo mtu yeyote kuanzia tuliopo katika chumba hiki, natumaini hizi kamera zote zitakuwepo na kuna kamera nyingine kama milioni hivi zitakuwa kule uwanjani.
No, baby. Yeah.
Asikosekane mtu, au sio?
Yeah.
Tusogee pale, tunapindua, tunageuza kila kitu.
Hapo stereo show kesho.
Yeah.
Burudani inapigwa.
Leo ujue leo usiku. Au wewe saa 6 usiku nini?
Anazungumza kwamba tukio la leo.
Maana saa 6 usiku ikifika kwa kesho.
Nadhani hamjasikiza vizuri.
Amesema tukio la leo.
Unajua kuna kusikia na kuna kusikiliza.
Ah, okay.
Koniki hajasikiliza hapana.
Sikiliza.
Tukio la leo.
Tukiamka kesho itakuwa sema jamaa walisema ni habari nyingine,
Historia nyingine.
Ah.
kwa sababu
Tito anaongea Kihindi, singa singa.
tangu Mtwara kuna watu waliona na kuna watu ambao hawakuweza kuwa physically Mtwara, lakini kesho yake wakaona ndio imekuwa vile.
Yeah.
Kumbe mambo yenyewe ndio.
Yeah.
Same applies to Iringa.
Kumbe hapo ndio yalivyokuwa.
Kumbe mambo ndivyo yalivyokuwa. Kwa hiyo hiyo kesho watu wa Morogoro na watu wengine tunawakaribisha, hata waliokuwa Iringa, wapi, Dar es Salaam, njooni tujumuike pamoja, asikosekane mtu.
Oh, baby. Safi. Una swala kwa Singa Singa, alimeke lang sana kipindi kile sio nini nini chemical sio nini. Alafu maswali kwa mengi sana unaniuliza.
Nilikuwa nataka kujua kwa Chemical.
Malizeni basi afu tuongee na Ice Boy.
Yeah, sure.
Lava lava singa singa.
So sola Chemical lilishaje mzee? Kwa sababu Chemical ndo kama hivyo ulituma maombi, mwisho wa siku sijajua kwenye reply ingekuwaje.
Sikutuma maombi, sikutuma maombi.
Ilikuwaje mzee?
Nilielezea tu, nilieleza kile
Mzee.
Alielezea hisia zake.
ambacho na vile ninavyojifeel.
All right. All right.
By the way, mimi Singa Singa, waambie kabisa mimi
Na unataka kujua nini? Najua
Yeah.
ndio mwenyekiti wa kamati yako ya harusi, wasikuharibie na wewe kitu.
Okay.
najua nataka kujua.
Mke sasa.
Chemical hana bikra.
Kumbe mambo ndivyo yanavyokuwa.
Sasa Nijuaje?
Ulijuaje?
Si ndo kazi hiyo nilitumwa.
Wasi
Watu waliniuliza, inakuwaje?
Ulienda
Hana bikra.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ulipata chance ya ku
Nimeitoa. Yeah, nimeitoa.
Wasi ulisema una demu.
Yeah, it's so good. Okay,
Nimezidi yani.
Alright, it's so good. Ice Boy, Ice Boy ni kichwa fulani hivi cha tofauti sana, au vipi? Unafanya muziki mzuri basically, kwa sisi ma legendary kwa hii game, au vipi? What the boy?
Cha kwanza kabla ya vyote na washukuru Wasafi Festival. Ujue sisi ni moja kati ya watu ambao waga tunafanyaga kazi nyingi nzuri, lakini inakuwa ngumu sana kuwafikia mashabiki zetu. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaonekana wa kawaida kwa sababu mashabiki zetu hatuwaoni kwa muda. So tamasha kama hili linakusanya mamilioni ya mashabiki zetu ambao wanasikiliza ngoma zetu kila siku. So moja kati ya ndoto zetu, moja kati ya ndoto ya kila msanii ni kukutana na mashabiki, na inakuwa ngumu kuwakuta mashabiki wote kwa pamoja, kwa sababu Ice Boy akija adondoka Ifakara huko, kwa watu wa mjini hapo hawezi kumuona, wanakutana na mashabiki wachache. So hii imenikutanisha na mashabiki zangu wengi sana toka Mtwara, Iringa mpaka leo nakuja Morogoro, najua uwanja unajaa kote yani. So kama mtu akilala nyumbani kesho asubuhi anakuwa anajilaumu tu baada ya kuona kijiji chote kiko uwanjani, wanakuja kusikia mawe ya Ice Boy na zaidi ya ngoma 5 ambazo nimezitoa na sijawahi fanya show popote kama Morogoro, sijawahi hata siku moja. So mawe yangu yote, jiwe langu la kwanza na Baraka the Prince, jiwe langu la pili na Nandy, jiwe langu la tatu na Aslay, jiwe langu la nne na Belle 9 nimelitoa juzi. Bado mawe yangu kama usawa huu na mashabiki wengi bado hawajawahi kuona show zangu. So karibuni uwanjani leo usiku Kinanuka, Ice Boy, Ice Park, Ice Tupac Pori, King of Southern Ireland.
Tupac Pori.
That's how we do, man.
Umchezo
Usicheze.
Queen, unadamfanya mrembo hapo. Maana tuna grupu ya kwanza hapo, kuna wengine kuna konga kwa chini pale.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.